Mtazamaji wangu Homeland Extra, leo nitaka ufahamu juu ya matumizi sahihi ya mwili wako, au sio? Nikisema matumizi sahihi ya mwili wako namaanisha ni pamoja na kufanya mazoezi, lakini pia kuepuka baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza vikakuletea madhara kwenye mwili wako na afya yako ikaonekana kuwa dhaifu. Sasa tupite tuangalie nini hasa kinachosababisha watu wa afya wasishauri sana watu kutumia chipsi. Sasa chipsi zina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu, na kama unavyofahamu watu wengi hasa vijana hawataki kufanya mazoezi. Sasa kwa ulaji wa chipsi uliopitiliza, mazoezi ni lazima tufanye, maana chipsi zina madhara makubwa kutokana na jinsi ambavyo zenyewe huandaliwa hadi kufikia kwa mlaji, yani hadi zinakufikia wewe tayari zinakuwa zimebeba vitu mbalimbali ikiwemo mafuta mengi sana. Sasa inakadiriwa kuwa sahani moja ya chipsi inakuwa imebeba mafuta nusu kikombe, umeshanielewa, ambayo inakadiriwa kuwa na ujazo wa mililita 250. Yani sahani moja ya chipsi ndani yake inakuwa na mafuta nusu kikombe, ambayo nusu kikombe inakadiriwa kuwa ni mililita 250. Hebu imagine unakunywa mafuta nusu kikombe ndani ya chips ambao ni sahani moja, ambao watu wengi ndio tunapenda kutumia. Oh, yani ukifika kwa mtu mza chips, naomba sahani moja hapo chips kavu. Sasa pale unakuwa umeagiza viazi ambavyo ndani yake vina mililita 250 ya mafuta. Umeshanielewa? Sasa ulaji wa chips mara kwa mara husababisha magonjwa pia mbalimbali kama ya figo, moyo, shinikizo la damu, kisukari, lakini pia magonjwa mengine ya saratani. Kama unavyofahamu, mkusanyiko au mlundikano wa mafuta mengi sehemu moja pia inaweza kasababisha madhara makubwa sana, hasa ya saratani. Saratani ni magonjwa ya hatari sana ambayo yenyewe yanasababishwa kutokana na cells ambazo zimekuwa zimekufa, zinaunganika, zinakaa sehemu moja. Umeshanielewa? Sasa zikikaa sehemu moja kwa muda mrefu ndio huwa zinasababisha magonjwa ya saratani. Yaani saratani ni ugonjwa ambao umesababishwa na cells ambazo zinakuwa zimeshakufa. Lakini pia kuna magonjwa ya kisukari. Kama unavyofahamu, chipsi zenyewe ndani yake zinakuwa zina usukari sukari. Sasa ukishakuwa mlaji mzuri sana wa chipsi, pamoja na kwamba utakula mafuta mengi, lakini pia utakula sukari nyingi, ambapo ni kitu cha hatari kwa sababu inaweza kaenda kusababishia kupata ugonjwa wa kisukari. Lakini shinikizo la damu, kama unafahamu, kwenye chips tatu nimeshakwambia chips zinabeba mafuta mengi sana, inakadiriwa kuwa ni mililita 250. Sasa imagine kila siku au kila siku mchana na usiku wewe unaingiza mililita 250 kwenye mwili wako, yaani nusu kikombe cha mafuta. Sasa unaona hapo jinsi gani ambavyo kama hufanyi mazoezi mafuta hayo yataenda kuganda kwenye mishipa ya damu. Sasa mafuta yakiganda kwenye mishipa ya damu ni kwamba mzunguko wa damu pia utakuwa unabadilika, yaani damu itakuwa inapita kwa shida kabisa kwenye mwili wako. Damu ikiwa inapita kwa shida, kuna kiasi cha damu huwa kinarudi kwenye moyo. Yaani moyo unapokuwa una push damu isitembee kwenye mwili wako, lakini inakuwa inashindwa kwenda yote kutokana na mirija kuwa imebana. Sasa moyo unapokuwa unafanya kazi kubwa ya kupush damu na damu haizunguki vizuri kwenye mwili wako, inapelekea kuwa na shinikizo la damu. Yaani moyo unakuwa unataka kusukuma damu kuingiza kwenye mishipa ya damu, lakini inakuwa haiwezi kufanya kazi kama ambavyo inakuwa inatakiwa. Sasa hiyo ndio shinikizo la damu. Lakini pia tumeambiwa kuna magonjwa ya kama ya figo yanaweza kachangiwa na ulaji wa chipsi uliopitiliza, au sio bana? Sasa nitaka ufahamu juu ya chipsi zinawezaje kuletea wewe madhara katika afya yako. Sasa wewe mwana Homeland Extra, unachotakiwa ukifanya kama unapenda sana kula chipsi, lakini pia kumbuka tomato sio nzuri sana, kwa sababu tomato inakuwa inabeba chumvi nyingi sana. Sasa ikiwa inabeba chumvi nyingi, unachanganya na chipsi ambayo inakuwa ina sukari sukari, lakini pia unashushia na kinywaji baridi kutoka kwenye makampuni yetu ya vinywaji na juice, au sio? Hivyo navyo sio vizuri pia kwenye afya yako. Sasa unachoshauriwa ni kwamba sio uache kula chips, kula chips lakini fanya mazoezi. Hicho ni kikubwa ambacho watu wa afya wanatushauri sisi tuweze kukifanya. Yaani tufanye mazoezi kadiri tunavyoweza ili kuweza kurahisisha mzunguko wa damu vizuri kwenye mwili wako, kubalansi sukari, lakini pia kuweza kuyeyusha vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinataka kuziba kwenye mishipa ya damu.
Huo ndo ushauri ambao watu wa afya wanatupatia, na ningependa sisi wana Homeland Extra tuweze kufanyia kazi ili tuweze kuwa na afya iliyo njema.